Wema una mwendelezo, ila ubaya una mwisho. Mkoi TV.
Mkoi TV.
Kwanza ndugu mwandishi, niseme asante kwa kunipa nafasi hii. Hii ni historia ya maisha yangu ambayo imenikuta. Iliyonitokea nilikuwa kwamba baba yangu mimi niliokotwa na hiyo familia. Labda ndugu mwandishi, nirudi nyuma kidogo. Ni mzaliwa wa wilaya ya Meatu, mkoa wa Simiyu, kata ya Mwandoya, kijiji ni Mwakaruba. Mimi ni Msukuma. Ndugu mwandishi, mimi nilipofikisha miaka 12, nilipojitambua, nilielezwa kuwa kwamba hao ndugu ninaoishi nao sio wazazi wangu mimi. Kikweli mimi nilishtuka sana nilipoambiwa sio wazazi wangu. Nilibidi nikae nao huyo mama na huyo baba, wakanipa sasa historia ya maisha yangu kwamba mimi nilitupwa, ilikuwa usiku wa manane. Nilitupwa kwa wenyewe wakaniokota. Waliponieleza hivyo kikweli niliumia sana. Na nililia hiyo siku, nilishinda tu nalia. Baadaye niliendelea kuishi nayo hivyo hivyo. Huyo baba aliugua. Alipougua aliugua ugonjwa ambao haueleweki. Maana alikuwa anapelekwa hospitalini anaonekana hana huo ugonjwa, lakini akirudi akipelekwa sehemu zingine anaonekana kwamba ameathirika, kumbe hajaathirika. Baadaye alifariki, tukamzika. Na huyo mama baadaye alikuja kupata ajali kwenye basi, alikuwa anatoka mkoani anakuja nyumbani. Alipofariki kwa nikabaki mimi. Sasa
Na shule?
Shule mimi sikusoma. Ndo nikabaki hayo mazingira sasa, maana pale haya mazingira walikuwa wafugaji wa ng'ombe, nikawa nachunga ng'ombe kila siku, lakini mateso yalizidi pale. Sasa wale vijana ambao niliowakuta nilijua ndugu zangu walianza kuninyanyasa, kunitesa, kunipiga. Kwa baadaye nilipoona maisha yamekuwa magumu, niliamua kutoroka. Nilipotoroka nilichukua hela, maana nilikuwa najiwekeza wekeza na nafanya tu vibarua, na nikachukua hela nikasafiri. Nilienda Mwanza. Nilikaa Mwanza pale ndo nikaanza sasa kufuatilia historia, nikaenda kwenye redio ya Mwanza ile kumtafuta mama yangu. Sasa nilipofika Mwanza nikaenda kwenye taasisi moja nikawaelezea kuhusu historia ya maisha yangu, ikabidi tumeanza kushirikiana nao ili kumtafuta mama. Tulitafuta ndani ya mwaka mmoja, baadaye tukaja kumpata mama, alikuwa sehemu moja inaitwa Geita. Nilipokuja kumpata alikuwa Geita, baadaye nikaja mimi na mtu mwingine ambaye alishirikiana naye. Nilipofika tukamsalimia Mayo Mwadela, akaitikia Mwadela Mayo Mholano Chiza. Baadaye mimi nikamwambia Mayo unene huyu mwana wako huyo ulio wamponya akitanagwa Paulo. Ndugu mwandishi, nimeongea kilugha, goja kidogo nielezee kwa Kiswahili, maana mamangu hajui Kiswahili. Hapo nilipoongea kwamba mamangu nilipofika nikajitambulisha mimi naitwa Paulo, akasema nikasema mimi naitwa Paulo. Baadaye mamangu alijibu, ubebe nangu wewe yao wewe wacha nene nakakuponya na nakuponya wewe wacha wingahe nangu nangule ule mzimu wafufukaga. Naona ndugu mwandishi au nitafasiri kwa Kiswahili akasema kwamba mimi nimetoka wapi? Maana mimi alikuwa ameshanitupa, amejua nimeshakufa. Naona baadaye mimi mwandishi nikamjibu kwa Kilugha. Nene nadachile nagasolwa na Basamaria wema hao banilelile paka haha. Ndugu mwandishi, na nitafasiri kwa Kiswahili kwamba nikamwambia nilichukuliwa na Wasamaria wema ndio walionilea.
Mamangu akasema kwa Kilugha, wewe uli wakile uli wachile maana unene nadogo hayaga gete mdunia umu, maana unene nakabyala mwana wa bahati mbaya. Umeona? Uli wa bahati mbaya nanda tukusudio nene kukubyala ubebe. Ndugu mwandishi hapo anasema kwamba alinizaa mimi kwa bahati mbaya, alikuwa hana kusudi ya kunizaa mimi, ndio maana alinitelekeza kanitupa. Ndugu mwandishi, maisha yaliendelea, lakini huyo mama hakunipokea kwa kweli. Niliishi tu kwa sababu hayo mazingira nilikuwa mgeni. Isitoshe nilikuwa bado siko mwenyeji, nikaishi, nilikuwa tusalimieni na mama. Nikimsalimia mimi haniitikii. Nikumbuka siku moja aliniamsha, ilikuwa saa 9 ya usiku. Ananiambia kwenda nikalime saa 9 ya usiku. Mimi mwenyewe nikakataa, nikasema mbona saa 9 ya usiku nitaenda kulimaje usiku? Baadaye nilipokataa akaja humo ndani nilikuwa nimelala, akachukua likuni akaanza kunichapa. Aliponichapa akanichapa akanifukuza. Aliponichapa baadaye akaanza kuongea Kilugha sasa. Anasema yani ubebe wiza ku maisha yano nene nagankosi. Kwa sababu nene nanadebile buko tu wewe ninakuloga uchegete. Maana ndio wana uti wa samani katika maisha yani. Unaona? Baadaye yani ndugu mwandishi hapa anamaanisha kwamba anasema kwamba yani nimekuja nimemtafuta, nimekuja kwenye maisha yake, nimesababishia mikosi. Unaona? Ndio maana anasema angekuwa anajua dawa angeniroga nife. Unaona? Lakini ndugu mwandishi alinichapa, baadaye alinifukuza huo usiku, lakini sikuenda mbali. Nilikaa tu pale, nilipopambazuka nikarudi kumwomba msamaha. Nilipomwomba msamaha hakunipokea, lakini niliamua kuishi tu hivyo hivyo kwa sababu nilikuwa mgeni wa mazingira. Niliendelea kukaa pale. Nakumbuka siku moja ambayo sitaisahau. Hiyo siku mama alikuwa anaumwa, baadaye nikaingia jikoni mimi kupika, nikapika chakula. Nilipoivisha nikakiweka mezani chakula. Baadaye hiyo siku tukatenga chakula sasa ili tule. Maki nilikuta pale kulikuwepo watoto wawili na mimi ni watatu. Baadaye mboga iliyoletwa wale waliwaambia wale wawili watumie sahani yao, alafu na mimi nitumie sahani yangu. Kumbe hiyo sahani yangu ilikuwa wameweka sumu humo kwenye sahani. Baadaye niliponawa nataka kuchukua sahani, yule kijana wa pale yule akaniambia kwa Kilugha, uzizolie chakula esi maki shatuleta kwa sumu. Nane no muja ubo watewe gine uloda uyombo wewe uloge udaminiaga koja kadolole ushita hasi ishiliwa aho shita hasi za yuli amva ayali mva dakika emoto imva otwa ya zumarika. Yani ndugu mwandishi hapo unamaanisha kwamba ile siku ambayo tulikuwa tunakula, kumbe mama alikuwa amekusudia kuniua, alikuwa ameweka sumu kwenye mboga yangu. Pindi nataka kuchukua hiyo mboga, kuna kijana mwingine alinikataza, akaniambia kwamba humo kwenye mboga yako kuna sumu mama ameweka, anataka kukuua. Baadaye nikakataa, nikasema wewe umejuaje? Akaniambia kama uamini subiri tuimwage hapa, tumwagie umbwa uone. Alipomwagia umbwa akala, alipokula tu umbwa akafariki pale pale. Ndugu mwandishi, mimi nilichanganyikiwa, nilianza kulia tu hapo, nilichanganyikiwa sana. Baadaye tu niliona sasa maisha yamekuwa magumu, niliondoka, nilitoroka nikaondoka. Nikaenda Geita, sehemu moja inaitwa Nyankumbu.
Kipindi hicho una miaka mingapi?
Kipindi kile sasa nimekuwa, maana ilikuwa mwaka 2015 sasa. Nimeenda Nyankumbu pale, nimefika Nyankumbu nikaomba msaada kwa Wasamaria wema, nikamuelezea historia yangu. Baadaye huyo Msamaria mwema akanipokea, nikawa naishi naye pale. Pindi nimeishi naye pale, nimekaa naye kama ndani ya mwezi mmoja, alikuwa na saluni, akaanza kunifundisha fundisha saluni. Lakini huo mwezi hakukatika. Baadaye mama walipita sehemu, walikuwa wanaenda sokoni, nikawaona. Nilibidi nikakimbilia kuomba msamaha, kwamba wanisamehe, natamani nirudi.
Lakini cha ajabu kilichokuja kunishangaza, kwa kuwa sasa hivi unafanya kazi, akaongea kwa Kilugha, uleta kamene nakusamehe na ino mbu unenhere nzwili ukasole nzwili umulimoga unenhere nzwili shabateja buli wa moga unenhere aho nukusamehe. Asu nene ungagina kunhere nzwili shanduki nzwili sha bantu alafu nuko nturukiha bana bokejoku ukuzwinzwili ikubiza gina hune na maisha ne. Ora. Yani hapa anamaanisha kwamba akitaka anisamee, kama anataka anisamee, nimletee nywele za wateja. Yani nikachukue nywele saluni nimletee, hapo ndo anisamee. Kwa kweli mimi nilipoona hayo maneno ameniambia, kwa kweli mimi nilikataa. Nilipokataa baadaye wakaondoka. Niliendelea kuishi na huyo kaka, huyo Msamaria mwema, alikuwa bado hajaoa. Alipokuja kuoa mwanamke ilitokea tu siku moja huyo mwanamke ananiambia mimi ni mchawi. Isoshe mimi yani mimi ni mchawi, ananiambia niondoke kwenye maisha yao, inawaharibia maisha. Naona? Yaani mwenyewe nilishangaa tena nikamwambia mimi ni mchawi. Isoshe huyo kaka tumeishi naye karibia mwaka mzima. Kawa sasa huyo kaka huyo mama, huyo dada kanifukuza, aliponifukuza nikawa sina mwelekeo sasa sehemu ya kwenda. Maana nilikuwa sina hela sasa hata ya kujikizi. Maana huyo alikuwa hanipi hela, alikuwa amenihifadhi tu. Nilikawa sasa ni mtu wa mtaani, kulala kwa shida. Nilikaa siku 3 sijawahi kula chakula, na kula mbegu za miwa hizi, naokota na kusanya na kula. Naona baadaye nilipoona maisha yamekuwa magumu, nikaja tena nikagua macho, nikavimba, nikawa sioni. Baadaye nimekaa hivyo sioni, nikaja nikaokotwa na Wasamaria wema, na siku kama 3 sijala sasa. Leo hao Wasamaria wema walikuwa wananijua, wakasema si huyu ni kijana aliyekuja kwa fulani. Wakabidi sasa wamenibeba kunipeleka pale kwa huyo mama tena. Maana hapo sijitambui, sioni. Nilipofika pale kikweli waliniacha pale, lakini nilikuwa kula yani sili, yani nashinda, yani chakula wanapika wanakula, lakini mimi sipewi chakula chochote. Nilikaa siku 2 sijala. Yaani ukija unapewa kaugali kadogo tu unakula. Yaani mamangu ananiambia wewe uliwaki uche tu udina samani mdunia umu. Kwa ndija leo udina samani bora uche kete kwa sababu ninaka kuponya. Ya hangu uweza kunikoya yo maisha ni. Ndugu mwandishi anasema hapo, anasema mimi nife sina thamani ya kuishi duniani. Lakini nikaendelea kumuuliza, kwani mama nakuhubya ki unene paka ule niwele nachi? Ayomba akaanza kusema yani wewe ni uruche tu tena samani ubebe. Maki nakakubira kwa bahati mbaya na tegemea na nakukubira ubebe. Ndugu mwandishi, kikweli nilijisikia vibaya, nililia hiyo siku. Nilipoona siku 3 sasa sijala, niko tu pale nyumbani, nikaamua tu kutoroka hivyo hivyo kwa sioni, natembea tu hivyo hivyo. Niliamua kuchukua maamuzi ambayo sikutegemea, maamuzi magumu. Nilifikia sehemu nikaamua tu nijiue ili niepukane na haya mateso. Baadaye nilikaa hiyo siku, ilikuwa usiku kama wa manane, nikaamua tu kuchukua maamuzi kwamba nijinyonge. Nakumbuka hiyo siku nilivua shati nikafunga kwenye mti ili kwamba nijinyonge. Lakini cha ajabu kilichokuja kunishangaza, hilo mti ilivunjika. Yaani nimeshajitundika lakini mti ukavunjika. Ulipovunjika nikawa sijajinyonga. Ndugu mwandishi, niliendelea hivyo kuwa mtu wa mtaani sasa. Macho yalikuwa yananiuma lakini naendelea kuishi hivyo hivyo. Kula kwangu ni kwa shida sasa. Yaani ikawa sasa naenda tu majalalani naokota chakula nakula.
Hivyo siku zikaendelea. Baadaye sikukata tamaa tena, nilirudi tena kuomba msamaha, kuomba nisamehe, labda kama kuna mambo aliyemkosea labda babangu anisamehe niendelee kuishi naye. Maana nilikuwa na shauku ile, shauku yani ya mama, yani nilikuwa nasikia tu mama, maana mimi upendo wa mama sijawahi kuona. Kwa hiyo nilikuwa na shauku ile, nikaona wengine wana mama, wana wazazi wao, mimi nilikuwa na shauku ya kukaa na mamangu, kuongea, kucheka naye. Lakini nikienda pale kila siku alikuwa ananiongezea vidonda. Nakumbuka alinifukuza tena hiyo siku, akasema tena ukirudi hapa sasa hivi nasema wewe ni jambazi, wewe ni kibaka, unakuja kutuibia hapa. Kikweli sikuondoka hiyo siku, nilikatalia. Maana ilikuwa usiku, afu isitoshe nilikuwa nina njaa sijala. Lakini cha ajabu sasa alipiga, nilishangaa tu mapolisi wamekuja wakanikamata kwamba mimi ni kibaka yani. Mimi ni kibaka, nimewaibia. Naona baadaye nikakamatwa nikapelekwa polisi, kituo cha polisi pale Geita. Baadaye nilikaa humo siku 3. Baadaye nilipowaelezea hiyo hali, walichukulia tu kwamba mimi labda ni mtoto wa mtaani, kwa kuwa mimi najitetea tu. Walinipiga sana, hiyo ilikuwa 2016 sasa hiyo. Walinipiga sana, baadaye wakaniachia. Kikweli nilivimba miguu, sikuwa na uwezo wa kutembea tena. Baadaye tu nikawa tu nalala kwenye mitaro hivyo, nahangaika na maisha, kula kwangu ni kwa shida. Leo unapata chakula unaenda kuokoteza chakula kwenye majalala ninakula. Basi maisha yaliendelea hivyo. 2017 ni hivyo, nilikaa kama miaka 2 kabisa ambayo naishi mtaani tu nalandalanda. Ndugu mwandishi, nilipofika 2018 baadaye nilienda kwa mama mmoja kama kuomba kazi pale. Nikapata kazi ya hoteli kuosha vyombo. Nikawa naosha vyombo. Alikuwa ananipa mshahara 500 kwa siku. Alafu hiyo 500 ananipa 500, alafu chakula najitegemea. Naona. Lakini sasa sikuwa sipati chochote, maana nilikuwa ananipa hiyo 500 bado sijala. Kwa hiyo nilikuwa nikila andazi moja la 200 alikuwa anauza na kikombe cha chai. Kwa hiyo tayari hayo ndio malipo yangu. Niliishi hivyo hivyo, alafu matusi ananinyanyasa. Nilipoona maisha pale magumu nikaondoka. Nilipoondoka 2019 niliondoka nikaenda kijiji kimoja kinaitwa hapo hapo Geita kinaitwa Nkome. Nilienda Nkome nikaenda kuwaelezea watu kwamba mimi jamani nina changamoto mbili, lakini watu hawakunielewa, wakajua tu mimi ni mtoto wa mtaani. Naona hakuna mtu aliyenipokea. Nilikaa pale nikawa tu nalandalanda mtaani, naombeleza chakula, nakula hivyo hivyo. 2019 hiyo, 2020 hivyo hivyo. Nilipoona maisha yamekuwa magumu, nikaenda kwenye stendi hizi za mabasi hizi pale Geita. Nilipoona ilikuwa saa 9 ya usiku hivi pale kwenye stendi za mabasi, nilifungua ile buti nikaingia humo, nikasema sasa naenda na hii basi popote nitakapoenda basi hivyo hivyo. Basi nilibahatika kuingia kwenye buti nikajikunja humo humo kwa saa 9 ya usiku. Nikasema sasa je, ukifungua kwenye buti kuweka mizigo itakuwaje? Maana niliingia kwenye buti ile la nyuma kule. Basi ilipofika saa 11 nikasikia wanaanza kutangaza gari ya kwenda Dar es Salaam imeanza kuondoka sasa, imeanza kuondoka. Nikiwa humo kwenye buti. Ndugu mwandishi, sikubahatika kuniona mimi kweli, nilikuwa kwenye buti humo humo. Safari ilianza, nilikimbia, yani ilifikia sehemu sasa mimi ndugu mwandishi nikawa niko hoi kwa sababu ile vumbi isitoshe na hiyo injini mle, yani nikawa sijielewi, yani nikawa kama nimezimia. Nimezimia nakuja Kuzinduka ndio tuko nimekamatwa, nimewekwa pingu. Na naambiwa kwamba mimi ni mwizi, nilikuwa nimejificha kwenye gari tukiwa hapa Dar es Salaam. Sasa baadaye nikawa tu naanza kuwaelezea sasa kwamba mimi nina moja mbili tatu, lakini hawakuelewa. Akasema mimi ni kibaka. Walinichapa wakanipiga, baadaye wakaniachia. Nilifikia hapa Dar es Salaam pale stendi ya Magufuli. Baadaye nikawa sasa humo natafuta kazi sipati, tafuta kazi sipati, ila kula nilikuwa nalala nakula vyakula vya mtaroni hivyo hivyo, naokoteleza na kula. Baadaye nakumbuka siku moja nikaenda kwenye familia moja nikagonga geti nikaomba kazi. Na maeneo ya nilikuja kabisa mpaka maeneo ya Makumbusho huko.
Maeneo gani?
Nilikuwa nakuja tunaunga unga Makumbusho around about ya Peace pale kama unaelekea Victoria. Baadaye nikaomba, kuna mama mmoja nikamuelezea kuhusu historia yangu. Mama mmoja huyo ni Mchaga hivi. Baadaye alinionea huruma akasema basi njoo uishi hapa. Baadaye akanipa chakula nikala hiyo siku. Kikweli alinipa chakula, alinipa sahani, nilikula sahani 4. Maki yani kuonekana na njaa ambayo nilikuwa nayo. Afu isitoshe nilikuwa mchafu, siogi, nywele chafu. Leo mama nikaanza niliishi naye hiyo 2020 nikaishi naye hivyo. Lakini sasa akasema kazi ipo, nilikuwa nakulipa mshahara, ndo akaniajiri kwenye kazi ya kuuza maji. Ya maji, alikuwa anauza maji, amechimba kisima. Kisima fulani hivi, akuja kuchota maroli haya na mwagiliza kwenye mabarabara. Kawa nauza, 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 alisema kwa atakuwa ananipa 5,000 kwa mwezi. Nikaona sio mbaya, madam nakula hapo hapo na nalala. Nikasema hamna shida. Niendelea hivyo fanya kama mwaka mzima umekatika sasa 2020 huo. Nikadai nikamuomba hela. Akasema nikupe hela wewe? Kwanza na hivyo nimekusaidia. Isingekuwa mimi wewe ungekuwa ushakufa. Kwa haina haja ya kukupa hela wewe. Unaona? Kwanza na hivyo nimekusaidia tu. Nikasema na hivyo nimekusaidia. Kwanza nimechoka kusaidia mtu ambaye mimi sijui ni wapi. Unaona? Baadaye akaniambia naomba utoke hapa kuanzia leo, sitaki ukanyeke hapa. Unaona? Ikawa tu yani nilipomuomba hela ndo ikawa ndo sio nimemkera. Baadaye akanifukuza. Kweli sasa nikawa tena na changamoto sasa tena nyingine. Nikawa tu sasa yani sijui naenda wapi. Nikawa natafuta kazi sikupati, sipati, natafuta kazi. Kumbuka siku hiyo nilitembea nikaja paka Mwenge hapo maeneo ya Mwenge, nikaomba kazi sikupata. Hiyo siku ilikuwa usiku, nikaamua tu sasa sehemu ya kulala nimekosa, nikaingia kwenye mtaro ama mfereji nikalala humo. Nashtuka ilikuwa saa 9 usiku kama mvua inanyesha, nikajua ni mvua inanyesha, kumbe mtu kuna mlevi alikuwa anakojoa ndo amenikojolea mimi. Leo tu nilivumilia tu hivyo hivyo kwa sababu maisha ndo yako hivyo. Kesho yake ulipokuja nikawa naomba msaada, jamani mimi sijala, mnisaidie chakula. Lakini watu waliona mimi ni mwizi, na mimi ni mwizi au tapeli, sikupewa chochote. Unaona? Lakini changamoto sasa maisha ilipozidi sasa hali ikawa ngumu. Nene siri na siku ikawa na siku mbili sijala. Unaona ndugu mwandishi, ikawa siku mbili sijala, ikawa nilitembea nikaja paka maeneo ya huku Tegeta tu, yani mimi nilikuwa naunga tu msafara tu, yani tembea ni muda huo miguu imevimba, alafu mimi sitoshi nilikuwa na tatizo la macho. Unaona? Yani miguu imevimba, nilikuwa natembea peku. Nilikuwa natembea peku hivyo. Baadaye nilipofika hapa Tegeta maeneo ya sehemu moja wanaita si Amana, si ndio ilikuwa Amana pale. Nikafika hapo nikaenda, nilienda kwenye nyumba tu ya mtu mmoja nikagonga hodi. Unaona? Nikawaelezea nikasema mimi natafuta kazi. Nikasema natafuta kazi, nikasema umetokea wapi? Natokea Shinyanga. Ikabidi tu nielezea mimi Sina ndugu, ndio maana tu nimekuja natafuta kazi. Nikasema sasa unataka kazi gani? Nikasema mimi yoyote tu, hata ya kuosha vyombo, hata ya kufua nguo. Baadaye akasema basi kuna kazi hapo utapata ya kufua nguo. Basi wakanikaribisha, lakini wakaniambia nyumba ya kulala hapa haipo, labda utakuwa unalala kwenye banda la mbwa kule, kwa sababu kulingana na mazingira ambayo nilikuwa nayo mimi nilikuwa mchafu, nalala kule bandani. Walifikiri mimi nilikuwa labda ni kibaka, kwa sababu kwa mawazo yao kulingana na nilivyokuwa, maana nilikuwa mchafu, yani nguo chafu, si nilikuwa na siku nyingi sijafua, si mwaka mzima sijafua nguo. Baadaye wakawa wananipa hizo nguo kufua. Hiyo siku wakanipa nguo nyingi kweli, nilifua kutwa nzima hiyo siku. Ndugu mwandishi, nilifua yani mpaka mikono ilivimba ikachubuka. Kilichokuja kunishangaza, alafu nguo zingine kwa nimetolewa nguo za ndani, alafu sitoshe ni za wanawake zina damu, lakini mimi sikujali, nilifua hiyo siku. Baadaye nilipoomba malipo, huyo mama akawa mkali. Mimi sikutaka sana kubishana, nikasema nikiwa hapa nikiendelea kuwadai hapa nitafukuzwa kama kule tena. Basi ndugu mwandishi, niendelea kukaa hivyo hivyo kila siku. Yani leo nimefua nguo, kesho napewa nguo zingine za watoto wake wa kike. Nafua zina mchafu, nazifua hivyo hivyo. Naona nikimaliza leo, kesho, yani siku inayokuja tena napewa nguo zingine. Naona ndugu mwandishi, walikuwa wanafanya tu kama makusudi, labda siku nikomoa, maana mashine ya kufulia ilikuwepo. Cha ajabu siku moja ilikuwa kama saa 4 hivi, naona wakaniita wakaniambia nenda ukachukue chakula kiko kule kwenye banda la mbwa kule wanakolia chakula. Nikakuta chakula kimewekwa kwenye vyombo ambao wanapolia mbwa, na mimi sikujali ya kwamba hichi chakula kilikuwa kwenye nimekula mbwa, lakini mimi nikaendelea kula kwa sababu ninaokoa uhai wangu. Unaona, nikala basi nikaendelea na kazi. Nakumbuka siku moja, hiyo siku huyo mama aliwaambia kwamba mimi nimeiba hela, na isitoshe mle ndani mimi siingiagi hata siku moja, nakomega tu nje nalala kwenye banda kule la mbwa. Mama akamwambia mume wake kwamba huyu ameiba hela, kama huamini nendeni mkamsachi. Akasema sawa, mimi nikasema mimi sawa, hamna shida, njoo nimwangalie, maana nilikuwa sijachukua hela. Kumbe huyu mama alikuwa amezunguka akachukua zile hela akaenda kuziweka kule nakolala mimi. Ashangaa wanakuja, maana nilikuwa na godoro fulani ambayo nilikuwa nalalia. Wakuja kufunua godoro na nashangaa, na mimi nilikuwepo, nakuta pale hela kama 30,000. Sasa nikajiuliza ile zimetoka wapi? Mimi sijachukua hela. Unaona? Akaanza sasa pale mwanamke akanipiga, wewe mwanamke tumekusaidia alafu wewe sasa hivi unajifanya unakuja kuiba hela. Kwanza wewe ni mchawi, ndio maana ile hela umeiba, hela imepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Akanipiga pale, akanipiga pale. Mwandishi akanifukuza. Aliponifukuza niliondoka, tukawa tunatembea. Hiyo siku nililia, nililia. Hiyo siku nililia. Yaani sasa niliamua tu sasa, yani bora tu nijitoe uhai. Naona nikaenda maabara moja, sehemu moja, nikaenda nikamwambia naomba mnisaidie dawa, naumwa. Nikaelezea tu hivyo. Akasema unaumwa nini? Nikasema naumwa kichwa. Yule dada akaona huruma akanipa vidonge. Sema kwa hiyo utakuwa unakunywa viwili. Naona. Sasa mimi nikasema hapa hapa ndo natumia fursa sasa. Bora tu nijiue. Nikayanywa yote ya mavidonge yalikuwa 12. Nilipoyanywa shangaa tu tumbo limeanza kuniuma, tumbo linaniuma, linaniuma, uma. Kaanza kupiga kelele kulia, afu nilikuwa barabarani nikadondoka barabarani katikati. Nilipondoka barabarani katikati, nilipokuja kuzinduka nilikuta niko hospitalini, sijui nani amenileta.
Hospitali gani ulipelekwa?
Nilipelekwa hospitali ya Amana hapa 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 Tegeta. Na nilipopelekwa hospitali ya Amana, baadaye naulizwa sasa, namuuliza nani amenileta hapa. Baadaye kuna baba mmoja akasema ni mimi, maana tulikokota umedondoka barabarani. Yule baba alikuwa mwanajeshi.
Baadaye wakanitibisha pale. Baadaye akasema sasa hivi afya yangu inaendelea vizuri. Ikabidi huyo baba akanichukua, kanipitisha saluni, nikanyolewa nywele, kaninunulia nguo, kawa amenipeleka kwake. Naona aliponipeleka kwake hapa maeneo ya Tegeta, maeneo ya container hapa, kama unaenda Madale hivi. Naona aliponipeleka kwake akafika akanitambulisha kwa mke wake, akasema huyu kuanzia leo huyu ni mtoto wetu, yani kama ni mdogo wangu mimi. Unaona? Lakini mwanamke aliposema hiyo ni mdogo wangu, mwanamke alichechema akasema huyu mdogo wako tangu tumeanza kuishi hapa hajawahi kukuja, na huyu ni mdogo wako katokea wapi? Kwa hiyo baadaye aliponitambulisha pale nyumbani, nikawa naishi sasa tu kama nyumbani, akaniambia bwana, jisikie kama uko nyumbani. Kikweli haya maisha ya pale niliyafurahia. Kifupi naona huyo mwanajeshi kama kipindi kile hajaenda kazini, kwa tunatoka naye naona tunaenda kula lunch, ndio baadaye akaja akaniaga sasa kwamba mimi bwana naondoka naenda kikazi wapi Kigoma huko, nimepangiwa sio naenda kufanya nini. Basi akasema mimi nakuacha na wifi yako na shemeji yako. Basi akasema sawa. Baadaye alipoondoka kikweli yani ni huyo mwanajeshi aliniweka kwenye mazingira, maana cha kwanza alikuwa hapendi uchafu. Unaona, na alinunulia nguo nyingi sana, yani kaniweka kuwa smart, yani nikatoka kwenye mazingira ambayo nilikuwa nayo. Unaona. Baadaye alipoondoka tukaendelea kuishi na huyo shemeji aishi. Nakumbuka siku moja aliniita siku moja, Maana Paulo, naomba uje wapi huku unisaidie. Baadaye nikaenda kule chumbani kwake, akasema naomba unisaidie haya mapazia uyashushe. Mimi nilichukulia tu kwamba ni kama shemeji ameniita ili nimsaidie. Baadaye nikawa namsaidia. Lakini haya mazingira ambayo alikuwa yeye alivyo, kwa mazingira ambayo amekaa, mimi mwenyewe nilishtukia nikasema sawa, hamna shida. Hiyo siku ikapita. Na maana tulikuwa tumebaki tu sisi wawili, huyo mama, huyo mke wa huyo mwanajeshi na mimi. Kumbuka siku nyingine akasema leo hatutapika, leo jiandae tunaenda hotelini. Unaona, isitoshe mimi mazingira bado nilikuwa siyajua. Pelekwa sijui tunaenda hoteli gani hapa hapa Tegeta. Kafika pale, kanunua chakula. Kikweli kiufupi, yani maisha ya pale niliyafurahia sana. Yani yote machozi ambayo niliyopitia niliyasahau. Tukala chakula, kuku, wali, tulipomaliza baadaye akaniambia unajua wewe Paulo ni handsome sana, yani kijana mzuri ambaye unajipenda, unapenda, unajijali. Nikasema asante. Akasema haya yote ni kwa sababu yeye ni nyinyi ndio maana mnanipendezesha hivi. Naona ndugu mwandishi. Nakumbuka hiyo siku tukarudi, nilikuwa naendesha gari, tukaja naye tukafika nyumbani. Basi tukaachana, mimi nikaingia nyumbani chumbani kwangu, naye akaenda kwenye nyumba yake. Mimi sikufunga mlango maana ulinzi ulikuwa wa kutosha. Isitoshe kulikuwa hao wana migambo hao wanaolinda kwenye kampuni walikuwepo wanalinda, alafu kulikuwa na mbwa. Sikufunga tu mlango, nikauacha hivyo hivyo, nikalala. Nikavua nguo zote nikalala. Polala nashangaa tu mlango unafunguliwa. Kuja nafunguliwa, namkuta anakuja yule mke wa mwanajeshi. Wa huyo mwanajeshi huyo kaka aliyenichukua mimi. Akasema mimi naogopa kulala kwa, naomba tulale wote. Kweli mimi nilikataa, nikasema mimi siwezi kwa kweli kufanya hivyo. Kama ni hali hiyo basi wewe nikuache ulale hapa, mimi nikalale nikakae pale kwenye sofa. Maana ile nilikuwa nalala nyumba yangu nzima. Maana alikuwa anajenga, yani kulikuwa na nyumba yake najitegemea na kwangu najitegemea. Basi nilipokataa nikamwacha humo, nikatoka nje. Nikasema siwezi kufanya hivi, siwezi kabisa kufanya hivi. Nataka sema si unakataa? Unakataa? Sawa, tutaona naye mbabe. Basi hiyo siku ikapita. No. Kesho yake muda akaniita, nilikuwa ndani humo nimekaa, akaniita muda wa kunywa chai, tukanywa pale. Alafu baadaye sasa akaniambia, akasema huyo kakako kuna, akaniambia kwamba Kakako amesema kuna begi humu ndani, naomba uje unisaidie ulitoe. Naona chumbani kwake sasa nakolala. Nikasema sawa, madam mkashasema ngoja. Maana ndugu mwandishi aliponiita kule chumbani, mimi nikaenda, maana wewe muda huo nilikuwa nimevaa, na mimi nilikuwa nimevaa tu pensi. Nilikuwa na pensi fulani hizi za mpira hizi. Unaona? Pensi na huku juu nilikuwa nimevaa zile kaoshi fulani hivi ya upepo kwa sababu ya joto. Na miwani, maana nilikuwa na tatizo la macho mimi. Basi nafika mle chumbani nikamuuliza liko wapi. Baadaye alipofika na yeye baadaye akaja nikashangaa tu mlango kafunga. Akasema mbona unafunga mlango? Akasema hamna, nafunga tu ili hamna shida, ila mbu wasiingie. Akasema sawa. Nikasema liko wapi? Baadaye akaniita akasema hivi wewe Paulo acha kushamba. Utabaki kushamba mpaka lini? Najua nyinyi Wasukuma sawa ni washamba, lakini elimika na wewe sasa. Unaona sasa hivi umekuwa mtanashati. Hebu naomba ulale na mimi. Mimi nitakupa mtaji wote unaosema, mimi unaotaka. Unaona? Mimi nitakufungulia biashara, utatoka kabisa kwenye maisha haya ya kuombaomba haya. Unaona? Unaona ndugu mwandishi. Baadaye akaniambia kwamba we najua unamwogopa kakako. Akasema we fanya tu, wala sitamwambia. Kwa hiyo itabaki siri yetu. Kwa kweli mimi nilimwambia mimi shemeji siwezi kufanya hivyo. Isitoshe huyo kaka mimi amenitoa mbali, na nisingekuwa kaka labda sasa hivi ningekuwa wapi. Akasema unakataa, unajifanya sasa hivi ni jeuri. Ndugu mwandishi, sio kwamba mimi nilikuwa nashindwa kufanya hicho kitendo, nilikuwa naweza kufanya, lakini sasa nilikuwa nakumbuka fadhila huyo kaka alivyonitendea, alikonitoa kwenye mazingira. Ndugu mwandishi, sio kwamba mimi nilikuwa sijakamilika, mimi ni kijana ambao nilikuwa nimekamilika vizuri. Ndugu mwandishi, baadaye kaniambia sio kwamba mimi nilikuwa ni mdhaifu, bali nilikuwa nimekamilika kabisa, lakini nilikuwa nakumbuka ile fadhila alikonitoa huyo kaka, mpaka amenitoa kwenye mazingira ambayo mabaya kweli. Baadaye yule mama alizidi kung'ang'ana, akasema kwani tukifanya atajua? Maana hawezi kujua sasa hivi yuko huko kazini. Haitoshi, akasema mimi nimekupenda wewe, yani fanya chochote unachotaka mimi nitakupa. Naona. Lakini kikweli mimi sikuweza kufanya hicho kitu. Alafu isitoshe, ndugu mwandishi, tulikuwa chumbani, amejifunga tu, amejifunga tu kamtandio kifuani. Na yule dada alikuwa mzuri, ni mweupe, ni toru hivi, kajaliwa na Mungu, ana umbo nane, yani kila idara amekamilika. Naona kila idara amekamilika. Lakini ndugu mwandishi, mimi nilikumbuka fadhila, nikasema siwezi kumkosea huyu ndugu, huyu kaka amenisaidia, amenipigania. Lakini ndugu mwandishi, sijakaa sawa. Huyu mama alinivamia, kanikamata, kanirushia kitandani. Kanirushia kitandani. Unaona? Hii nilikuwa nimevaa hiyo bukuta kaivua, na alikuwa na nguvu mwisho. Unaona? Kamata kanivua. Unaona? Na hiyo nguo yake akaitoa, akabaki kama alivyozaliwa. Kiukweli mimi sikulizia ile kitendo kwamba nifanye mapenzi na yeye, lakini mimi sikulizia, ikabidi nimekataa. Kaanza tu kulia pale, ananilazimisha. Baadaye kanikamata kwa nguvu, kanivulisha nguo. Kikweli akabaki uchi. Yeye alikuwa na kikweli hicho kitendo hauwezi kufanya kama huna hisia. Mimi kikweli nilishindwa, sikuweza kufanya naye mapenzi kikweli. Baadaye nilibaki nilipiga kelele tu humo ndani, kaanza kulia. Naona. Baadaye akasema, si umekataa, umejifanya wewe ni nunda. Hey, utaona sasa. Naona. Baadaye akafungua mlango. Alipofungua mlango nikatoka, nilitoka kama nilivyozaliwa, nikakimbia, nguo niliziacha humo humo. Naona. Ndugu mwandishi, nilipokimbia kimbilia chumbani kwangu huko, nikaanza kulia. Naona. Sasa hapo nikakaa sasa, nikaanza kujiuliza nimwambie kaka, nitaanzaje kumwambia hii kwamba mke wake amenitaka na ametaka kunibaka, kuniingilia kinguvu.
Ndugu mwandishi, hapo nilipata changamoto kidogo. Nilikaa hiyo siku sikula, nilishinda tu nalia. Nijiuliza mtu amenisaidia, iweje leo mimi nimtendee ubaya kama huu? Kule sikuweza kufanya hicho kitu. Nilishinda humo ndani, lakini cha ajabu yule mwanamke alichukua simu akampigia yule kaka huku akilia, akasema huyo mdogo wako anakuja chumbani kwangu, amenivamia, ametaka kunibaka. Aliposema hivyo akasema yule kijana Paulo anataka kukubaka wewe? Akasema ndio, huko analia. Akasema hapana, hawezi kufanya hivyo. Akasema kama uamini, ngoja nikutumie picha nguo zake, maana nguo zake nimepiga kelele kakimbia, nguo zake ameziacha huko chumbani. Baadaye akamtumia WhatsApp. Sijakaa sawa, yule kaka akanipigia simu akasema, Paulo umefanya kitendo gani? Akasema mbona mimi sijafanya chochote. Akasema mbona mke wangu akasema nimekukabidhi vyote, nimekuchukua kwenye nimekutoa sehemu ambayo ilikuwa mbaya, nimekuokota barabarani kukusaidia mimi, alafu leo umeamua kuyatenda hayo, yani umeamua umbake mke wangu. Akasema hapana, mimi sijambaka. Na lakini ndugu mwandishi, mwanamke, unajua mwanamke akiamua kujielezea kwa mume wake, kwa mwanaume, lazima tu atasikilizwa mwanamke. Kwa hiyo huyu mwanajeshi akasema nisubiri nakuja hapo. Naona baadaye akaomba, sio aliomba likizo. Naona sijakaa sawa. Kesho yake nikashangaa tu geti linagongwa, kulikuwa na kengele. Kaenda kufungua, kamuuliza nani, akasema wewe fulani. Alipokuja, naona sijakaa tu sawa mimi. Nilipofungua tu geti nilipigwa huo mtama. Pigwa yani mtama ambao maka alikuja amevaa male magwanda yao. Nipigwa mtama huo nikaruka yani kama watu watano mbele huko. Kafika nikadondoka, nikadondokea kiuno. Sijakaa sawa, akaja kanikanyaga na buti. Nikanyaga kifuani hapo. Nikasema yani mimi wewe unanifanyia hivyo? Mimi nimekuokota huko mtaani ndio nimeamua kutembea na mke wangu. Na ndugu mwandishi, ilipo nikanyaga buti hapa kifuani, kaanza kusema yani wewe unataka kunibakia mke wangu? Nikasema mimi ndugu, nikasema mimi bro sijambaka mke wako. Akasema yani leo nitakufanyia kitu kibaya ambacho hautaamini. Kwanza nikiamua kukupoteza na kupoteza hata sasa hivi. Kwanza una ndugu na hawezi mtu kunifuatilia. Ndugu mwandishi aliendelea kuzungumza maneno makali kwamba shemeji yako ni mpole afu wewe ndio umeamua kumfanyia haya. Unaona? Lakini ndugu mwandishi, nilienda kwenye kuna sehemu yake sasa ambayo anapopigia mazoezi. Kuna gym akaniambia kulibeba. Yaani ndugu mwandishi, chini hiyo ni kilo ngapi? Unaona? Niambia kulibeba nisimame kama dakika 10 nimelibeba juu. Unaona? Lakini nilibeba lakini lilishindwa. Maana lilikuwa zito. Yaani likashuka likanidondokea. Unaona? Dondokea maeneo ya tumboni hapa. Nilipodondokea tumboni alinipiga. Kunipiga baadaye na mimi nikaanza tu kupiga kelele sasa maana nimeshindwa kujitetea. Unaona? Nilipopiga kelele alinipiga sana, alinipiga yani mpaka nikajikuta nimezimia. Unaona? Mpaka nilipozimia, unaona? Nilikuja tu kuzinduka, kujitambua, yani niko tu sehemu nyingine ambayo sijijui, kuna mtu tu ameniokota. Unaona? Akasema sisi tumekuokota hapo, nakuta begi lako lakini una madonda, umepigwa vidonda. Unaona? Baadaye huyo msamaria mwema ndo kanichukua, ndo mpaka sasa hivi ndo napoishi kwa huyo msamaria mwema. Unaona? Kwa hiyo historia yangu ndo hiyo. Ndugu mwandishi, hiyo ndo historia yangu ya maisha ambayo niliipitia. Ila bado nakumbukaga, yani bado nakumbuka mpaka sasa hivi kipindi naongea na huyu mwandishi wa habari, nilikumbuka yani mwanajeshi alikonitoa, maana nilikuwa sijui hata kusoma, alianza kunifundisha yeye, nikajua kusoma na kuandika.
Unaona? Na alikuwa na mpango wa kunitafutia shule nisome, unaona? Na alikuwa anataka niingize kwenye nisome, niingize kwenye jeshi lao, niwe mwanajeshi. Lakini sasa ndoto zangu zimezima kwa sababu ya huyu mwanamke. Maana labda niliwaza labda ningemkubalia huyu mwanamke nikatembea naye sasa hivi labda ningekuwa tajiri. Maka alisema atanifungulia biashara, lakini niliogopa kutembea naye kwa sababu ya kuvunja mahusiano. Lakini sijatembea naye sasa tena, mahusiano nimevunja. Yaani kiukweli nishindwa nifanye nini ili nijenge mahusiano naye. Lakini ndio imeshakuwa hivyo kwa sasa hivi.
Sawa, labda la mwisho blaza, wakati unamalizia hii simulizi yako, na kwa sasa hivi maisha yako yakoje? Lakini je, unaweza kufanya nini pengine kama Watanzania watakaoguswa au watakaokuwa na nafasi yes ya kazi au kitu gani ambacho sasa unaweza kufanya ili Watanzania wakusaidie? Karibu.
Asante ndugu mwandishi. Kiukweli kwa sasa kama Mtanzania akiguswa kunisaidia, make mimi nilijifunza kidogo, najua kunyoa saluni, ila tu tatizo vifaa ndo sina. Ukisema kwamba kazi labda maofisini, hiyo bado sina uzoefu nayo. Labda kama kuna kazi inaweza kupatikana labda shamba boy, mimi niko tayari kufanya ili tu nipate pesa na mimi nijikizi katika maisha yangu. Ndugu mwandishi, mimi nilikuwa naomba kama msaada kwenu, yani maana mimi fani ambayo ninayo ni kinyozi, naweza nikanyoa. Kama mtu ambaye atakayeguswa kunisaidia, naweza kaninunulia vifaa vya saluni au kanifungulia ofisi ili na mimi nijikidhi katika mahitaji yangu, niondokane na kuishi kwa watu. Maana ndoto zangu nilikuwa na ndoto za kusoma, niwe mtu, niwe mwanasheria, ili watetee na wengine ambao wanapitia changamoto kama hizi. Lakini siwezi kusoma kwa sababu sina support na sina msaada zaidi. Maana mimi sina baba, sina mama, wala sina kaka, wala sina ndugu, wala shangazi yoyote. Kwa hiyo nyinyi wa Tanzania ndo baba, ndo mama, yani ndo kaka na dada. Yani nyinyi wa Tanzania ndo ndugu zangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada mnisaidie. Maana kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana na huyu mwandishi wa habari ili kwa usalama wangu zaidi.
Okay, pole sana.
Asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.